Karibu sana kupitia YouTube channel yetu, tunaendelea kukupatia kile unachostahili ndani ya muda mwafaka kabisa. Mwamposa anayetafutwa na polisi ameweza kuendesha ibada yake jijini Dar es Salaam wakati polisi wakidai kumtafuta bila mafanikio. Mwamposa alikuwa anaendesha ibada katika kanisa lake Kawe jijini Dar es Salaam huku kukiwa na ulinzi mkali sana. Inadaiwa watu wanadhibitiwa kupiga picha bila kibali na inasemekana ibada ya leo Jumapili imeweza kuisha saa 6 kamili mchana. Lakini kwa nini anatafutwa na polisi? Mwamposa anatakiwa na polisi kwa sababu ya mahojiano. Na ni yapi basi? Jeshi la polisi limemtaka Boniface Mwamposa kujisalimisha polisi kwa mahojiano ya vifo vya watu 20 vilivyotokea mjini Moshi, mkoa wa Kilimanjaro usiku wa Februari mosi 2020. Kamanda wa polisi mkoani humo Salum Hamdun amesema mchungaji wa kanisa la Calvary Assemblies of God Elia Mwambapa ndiye aliyeomba kibali cha kongamano hilo la siku tatu, na kwa sasa mchungaji huyo anashikiliwa na polisi pamoja na watu wengine 6. Amesema baada ya hilo tukio wamemtafuta sana Boniface Mwamposa maarufu kama Bulldozer bila mafanikio na hivyo kumtaka ajisalimishe polisi mwenyewe. Kamanda Hamduni alifafanua kuwa idadi ya waliokufa ni 20 hadi sasa, ambapo kati ya hao watoto ni 10, watoto ni 8 na watu wazima ni 16. Tukio lenyewe lilikuwaje basi? Watu 20 waliweza kufariki katika kongamano la mchungaji Mwamposa ambapo walifariki tarehe 1 katika ibada ya mahubiri wakati wa harakati za kukanyaga mafuta ya upako kwenye kongamano la mhubiri Boniface Mwamposa Bulldozer katika viwanja vya Majengo manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro. Inaelezwa kuwa watu zaidi ya 40 walikanyagana wakati wa kongamano kukanyaga mafuta yaliyomwagwa na mhubiri huyo yakidaiwa kuwa na upako na kukimbizwa katika hospitali ya mkoa wa Kilimanjaro Mawenzi. Mkuu wa wilaya ya Moshi Kippi Warioba yeye amethibitisha kabisa kuwa hizo ni taarifa za awali tu na kuwa idadi ya waliokufa huenda ikaongezeka kwa kuwa hakuna taarifa za ujumla ya majeruhi waliopelekwa katika vituo vya afya vya jirani pamoja na hospitali ya rufaa ya KCMC ambayo ipo mkoani humo. So hayo ndio ambayo yametokea kuhusu vifo vya watu 20 Moshi.